Mwokozi nitoe leo niepuke hili balaa. Maisha nichezea leo hii nalala njaa. Chemsha bongo kabla javagaa, ukashangaa. Chemsha bongo kabla javagaa, ukadua.
Hiyo niko skuli mzee, tena ni primary kabisa, ni time ambayo ndo tulikuwa tunaandika zile ngoma kwenye madaftari, au sio eh?
School, eh? All right.
Ukiwa na ngoma ya Professor Jay kwenye daftari ukaiweka yote kichwani, ikifika ile darasa la saba wanamaliza, wewe unamaliza, yani Professor Jay, mpaka mtu anasema au Jay si ndo huyu
Mm. Mm.
Yeah.
yule mtoto anania ana kipaji kweli, lakini ni kwa sababu umepita na dude la Jay, yani ile hatari sana eh.
Yeah. La J. So Professor Jay, tuko naye na leo tumeichagua hii kwa sababu kihistoria
Mm.
tunaamini kwamba huu ni wimbo ambao ulileta mapinduzi kabisa na kuhamisha ile Bongo Flava ilikuwa inadhaniwa kuwa ni mziki ambao hauna mwelekeo wa kihuni na nini, lakini message ambayo ilikuwepo hapa ndio wazee wakasema who is this guy, unajua kila mmoja na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata nyumbani zile redio walikuwa sasa unaanza kuruhusiwa, sema huu wimbo mzuri.
Mm.
Yani bi mkubwa, nimekuambia story ya marehemu mama yangu mimi, when this song ilipokuwa inacheza hicho kipengele hicho, mabinti wanakuja kwa nyuma, Jay tunakuzimia.
Mm. Mm.
So my mom alikuwa anapenda sana kwa sababu sasa, and she started to call me Jay, kwamba kwa hata nilikuwa nikiwa ndani, Jay vipi bwana, nenda sijui kanunue nini, unajua.
Okay.
Kwa hiyo it was because of that, unajua.
Oh yeah.
Rest in peace bwana, Mungu amrehemu, na pengine angekuwa yupo haya angefurahi kusikia leo tunaongelea haya.
Amina, amina.
You know what I'm saying? Sasa sijui wewe kwanza, the idea na jinsi ambavyo mlikuja mkaicreate na ule mlipuko ulivyokuja poof, yani ikawa tena safari ndio imeondoka hapo ya Bongo Flava.
Hii kwanza ngoma ambayo ina historia kubwa sana, sio kwenye maisha yangu tu, bali kwenye mziki wa Bongo Flava kwa ujumla.
Yeah. Of course, yeah.
Na kitu chochote ambacho Mungu anakipanda na anataka kikafanye mabadiliko fulani, naamini kinapitia misukosuko mingi sana.
Yeah.
Nakumbuka kipindi hiko mimi ndo niko nimejiunga na Hard Blasters, na kila siku nasema mimi sio mmoja wa wale waanzilishi wa Hard Blasters.
Yeah. Okay.
Sasa nikianzia mwanzo ni kwamba wakati tunajitafuta sasa, nimeshakuwa Hard Blasters, tumekuwa mabingwa wa hip hop, kundi bora la hip hop kwenye Europe Bonanza mwaka 1995.
Yeah.
Ya, haya mashindano yalifanyika kule Avalon ambapo ndo tulitangazwa mabingwa, na kipindi hicho mimi nikiwa form 5 mwaka 95.
Okay.
So wakati tunatengeneza sasa tutengeneze album, tukawa tunaandika nyimbo kama kundi la Hard Blasters. Wakati huo mimi nimenyuti kwa sababu na madini yangu ya kutosha katika kibubu changu, lakini lazima niwasikilize founders wa Hard Blasters wanasemaje.
Kibob, yeah.
Kwa hiyo tulikuwa na mtaratibu kila jioni tunakutana maskani Upanga, tunapanga ya kwetu. Sasa kilichokuwa kinatokea, wenzangu wakawa wanaamini kwamba tuna ngoma nyingi ambazo tumezitengeneza kwa pamoja kwa haraka haraka vile. Kumbuka albamu nzima ya Hard Blasters producer alikuwa ni mmoja tu, Ludigo, ambaye ametoka Chicago wakati ule, no, ametoka Philadelphia kule, amekuja Bongo, ana instrument ameshazitengeneza kabisa.
Ludigo, yeah. Bongo.
Kwa hiyo tukawa tumefanya procedure ya kuchagua beats kwanza, ipi itakuwaje, tukaanza kuzitafutia ngoma za kufanyia sasa.
Okay.
Sasa wakati tunaandika hizi ngoma, Ludigo unajua anapenda hip hop to the fullest, alafu ni mkweli amenyooka.
Yeah.
Tukawa tunaandika nyimbo, kila akizisikiliza anaona, mbona hizi ngoma ndio kali, lakini mbona kama huyu jamaa ana madini ya kutosha? Kwa sababu tukishapiga piga hizo sana piga biti tu tunakuwa tuko free. Ndio nikaanza kuzipiga hizo Chemsha Bongo nzima nzima.
Yeah.
Kumbuka kama Chemsha Bongo niliandika mashairi yote. Verse zote tatu.
Yeah.
Niliandika Mamsap verse zote tatu.
Okay.
Niliandika Kubwa Kuliko. Niliandika Nusu Pepo Nusu Kuzimu.
Nusu pepea nusu kuzima, yeah.
Yeah, niliandika
Chuzi limekubali ilikuwaje?
Chuzi Limekubali. Ile ilikuwa wazo la Fanani nadhani au Big Willie. Mimi nilipachika tu verse.
Okay. Ulipachika, okay.
Ile haikuwa idea yangu. Lakini kwenye album ya Hard Blasters kuna ngoma tano ambazo ni za kwangu completely.
Okay. Okay.
Sasa ili kutengeneza kundi nisingeimba mwenyewe peke yangu. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo tukakaa chini tufanyeje? Ikachaguliwa Mamsap, tomoa verse ya katikati. Ndio maana mule nimepiga verse mbili, Fanani kapiga moja.
Okay.
Hiyo verse ya katikati nikaitoa kabisa kwa sababu sikuwa na kazi nayo, nikampa Marehemu Complex akaimbe kwenye ngoma yake.
Okay.
Yeah, Mungu amlaze mahali pema.
Mapema, yeah, sure.
Tukatoa Kubwa Kuliko. Tukasema tena bana, hii ngoma inabidi uimbe verse, utapiga chorus inavyowezekana, mtaimba wote, lakini lazima utoe hizi verse mbili waingie watu wengine.
Okay.
Akaingia Mr. Teacher, yule brother yangu yuko Chicago, akaingia na Fanani, ikawa hivyo.
Yeah.
Ikaja Nusu Peponi Nusu Kuzimu. Tukachomoa verse zile, nikapiga moja, akaja kupiga ile alipiga Big Willie nadhani.
Big Well, okay.
Big Willie na mchizi wetu mmoja First Gong Killers. Yeah.
Basi ngoma zikawa zinaenda kama hivyo. Ilipofika Chemsha Bongo, Ludigo ndio ikawa favorite yake. Hadi kuna wakati nikiwa nazungumzia Chemsha Bongo nasema hivi asingekuwa Ludigo hii ngoma ingetokaje, ingekuwaje?
Yeah.
Maana watu wakasema bana, sasa wewe Jay ni msanii, ndio una ngoma yako peke yako, na Chemsha Bongo huwezi kuivunja, ni story kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Yeah. Mpaka mwisho, yeah.
Sasa hapo tutatoaje? Fanani ataingia hapo au Bigili ataingia, ataimba nini?
Hata imba nini?
Watu wale Hard Blasters ambao ni members wetu wengine wakasema basi kama hiyo ngoma haiwezi kuvunjika iwekwe pembeni, ingie mkono mwingine. Yani hiyo Chemsha Bongo iwekwe pembeni.
Yeah, okay.
Sasa bila Chemsha Bongo jiulize kungekuwa na kitu gani kimeendelea hasa hata kwetu. Hatukujua kama itakuja kuleta mabadiliko kiasi kile.
Yeah. Yeah.
Ludigo akasema bila hii ngoma mzee, biti zangu zote hazitatumika kwenye hii project.
Duh, akachimba beat.
Akachimba biti. Watu wakasema bana Ludigo, na tunamtegemea peke yake, hatuna hela, hatuna nini mzee.
Yeah.
Sisi tuende kwa Master J pale MJ Records kurekodi vocals. Tulikuwa tunapangiwa siku ya vocals, lakini session ya beat na nini zote za Ludigo.
Salute, okay.
Kwenye mjadala mkali kabisa alipogoma kabisa dakika ya mwisho, basi watu wakasema bana, kwa sababu Fanani pia ana ngoma, basi naye aingize ngoma yake peke yake ili kubalance. Ndio ikatokea Fanani.
Ah, all right. Fanani, yeah, sure.
Fanani akaingia na ile, na Big Willy alikuwa na ngoma yake moja akapiga verse mbili.
Yeah.
Inaitwa Pata Potea, ambapo katikati mimi nipo katikati verse ya kati.
Patapotea.
Ile ndio ikawa kama single ya Wile, ikawa single ya Fanani na Chemsha Bongo ili kubalance. Umeona?
Yeah.
Najua ilikuwa ni shida, lakini ilikuwa ni wivu wa maendeleo. Yaani kila mtu anataka kitu kilicho bora na kubalance. Kwa sababu mimi wakati huo kumbuka nimealikwa tu kwenye kundi, sio mmoja wa founders.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ile ikaruhusiwa. Hii Chemsha Bongo naikumbuka wakati niko na mshikaji wangu Kimara anaitwa Kilabi. Tulikuwa tunapiga sana misele downtown.
Yeah. Yeah.
Ya. Verse ya mwisho ya Chemsha Bongo nimeandika tunatoka Kimara tunaenda Posta kwenye daladala unajua. Na kipindi hiko ulikuwa ukinisearch mzee unanikuta na vikaratasi vingi afu sina hata 100 mzee. Nakumbuka kuna siku tuko na Kilabi mzee tunatoka zetu hivi tunaenda Upanga kutoka, yani lazima utoke Kimara sababu tuko polini, sio wakati ule, sio sasa hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kimara wakati ule.
Yeah.
Kimara unakutana na wadudu poli yani kabisa unakutana na nyani fresh nini.
Pori yani, yeah, pori. Yeah. Yeah.
Tuingie town. Sasa siku moja tunatakiwa twende town mzee, Faster bin Vu. Tumepanda kwenye daladala, yeye nani Kilabi, yeye mwanafunzi ana nauli yake, sijui shilingi 5, sijui ilikuwa 10.
Yeah.
Mimi mwanangu nimekata lingi, alafu sina nauli, alafu ni muhimu sana niingie downtown. Nikachukua kitambulisho cha mwanangu mmoja, hatufanani kabisa mzee. Umenisoma?
Cha nini sasa hicho kitambulisho?
Kitambulisho ili nipande free kama denti.
Ah, alright, kama denti sana.
Si hatuna nauli, kwa hiyo ili ipungue ile nauli nikapanda kama denti.
Yeah. Yeah.
Konda anachukua nauli hivi mzee, anamcheki jamaa white, afu jamaa tofauti na mimi. Bana vipi, mbona unanizingua hiki kitambulisho sio wewe? Umeelewa bana?
Yeah.
Sio wewe. Nikamwambia huyu mimi, yani nimekomaa kabisa huyu mimi. Sasa nilikuwa na maza moja kakaa pembeni, mama mmoja mtu mzima mstaarabu. Nikamwambia eti mama, huyu ananizingua mama, huyu sio mimi. Yule mama sana anaona kabisa sio mimi mzee. Mama akacheka sana akaniambia, baba, mwachie tu kijana anaenda mjini. Yani mama akaniambia atumie busara kwa yani kaona kabisa huyu sio mchizi, lakini kakata lingi, mwache tuende zake downtown.
Yeah, sure.
Basi simama kwenye siti, kwa sababu nimefanya hivyo afu nimekaa kwenye siti mzee.
Yeah.
Konda likasirika sana, lakini ikabidi aniachie kwa sababu msamaha mama. Mwachie tu kijana mwenzio huyu anaenda huko mjini. Basi simama, nikasimama nikala bomba mzee. Tunaingia. Hizo zote ni mishe za kufanya muziki.
Mziki, yeah, the struggle was real, yeah.
Ya unasikia town kuna kitu unakimbia kufanya vitu.
Yeah.
Kwa hiyo Chemsha Bongo nilitengeneza kwenye mazingira magumu sana, lakini the outcome iliyokuja kutokea ni kitu ambacho ni history, yani ni kitu ambacho mpaka leo watu wanaelewa kwamba, na naamini kabisa moja kati ya ngoma zilizowahi kuchezwa Tanzania kwa muda mwingi, national anthem ilikuwa ni Chemsha Bongo.
Yeah. The outcome, yeah. National anthem ilikuwa. Yeah. Of course mpaka sasa hivi vipindi vya Bongo Flava mbalimbali utaisikia tu inalia, yani unajua eh. Iwe ni session ya zamani, lakini wakati mwingine unaikuta tu ishalia na nini.
Yeah.
So Professor, sometimes ninakuwa na discussions mbalimbali, unajua kwa wenzetu hivi vitu vipo vinafanyika bila longolongo yote, kwamba na tukisema wimbo gani bora wa hip hop wa muda wote, unajua wa rap na nini, utakuta list kwamba source.com anatoa hii na list.
Yeah.
Peke yetu tu sisi ndo hakuna sehemu ambazo zinatoa takwimu, sio?
Yeah. Ni sahihi.
But siku moja nishakuwa na discussion tukasema kuwa yani kwamba je, tukihitaji wimbo bora wa muda wote Chemsha Bongo itakuwa ni wenyewe, lakini mimi nikasema kuwa Chemsha Bongo must be in top 3. Kama kuna nyingine yoyote ambayo ilileta mabadiliko basi tunaweza lakini it must be in top 3, sio? Yeah. Kuna watu wakawa wanasema kwamba kuna Chemsha Bongo, kuna wengine wakasema Starehe, unajua is that discussion na nini. Lakini wewe mwenyewe how do you rate this song? Inaweza ukajiamini kuwa this is the best Best kabisa song of all time katika historia ya Bongo Flava.
Most definitely. Yani most definitely huwezi ukaitoa Chemsha Bongo kwenye hiyo level, kwenye hiyo chart na vitu vingine kama hivyo.
Most definitely. Yeah. Yeah.
Unajua sisi tuna kasumba tu, wengine wanaamua kubisha tu. Of course sisemi kwamba hakuna ngoma kali, kuna ngoma kali zilikuja kutokea baadaye na zikafanya vitu kama hivyo.
Of course, yeah.
Lakini mapinduzi halisi yaliyofanyika katika mziki wetu, hiyo usiniulize mimi, waulize hata madingi sasa ambao baadaye walikuja kuruhusu na kushawishi watu wengine wafanye muziki, watakwambia kitu kama hiki.
Yeah. Okay.
Lakini najua kuna ngoma nyingine kali kama Mtazamo, Chemsha Bongo, hizo zote unazosema.
Of course kuna mtazamo zinatajwa pia, kuna watu wametaja Starehe ya Feruzi, alafu ukiachana na hiyo kuna ambao pia wamewahi kuitaja, kuna ngoma moja ya Duli nini?
Sasa ukitaka kujua
Kuna kama sio Julieta basi ni Salome,
Julieta,
Salome.
kwamba zilipigwa, zilipia hizo ni ngoma ambazo zililia kweli kweli, yani unajua ile kulia na vitu kama hivyo, and
Salome, one of the best na Lakini ukitaka kujua hiyo crown inahusikana sana na Professor Jay. Ukitaja Mtazamo, Professor yuko mule.
hiyo mle ndani, yeah, of course.
Ukitaja Starehe, Professor yumo mule na vitu vingine ambavyo vipo.
Yeah.
Kwa hiyo
And of course ya mtazamo pia ilipata hizo credit kwamba na yenyewe ni moja, na Afande anasema, Afande anaita anasema mtazamo ni katiba ya Bongo Flava, yani ile ndo katiba yenyewe kwamba watu watatu mliamua kutengeneza katiba na ndo inaishi mpaka leo.
ina deserve. Hivi unajua kama Mtazamo nilikuwa nifanye na Afande na Solo kwa Majani pale. Sikio naingia kwa Majani, nimetoka Bukoba, nilikuwa na Bwana Misoso wakati ndo artist anaye ni backup.
Yeah.
Tulikuwa na show moja Bukoba huko. Ndio maana hata kwenye video sikuwepo kwenye Mtazamo kwa sababu tulikuwa na kazi zingine tena nje.
Yeah.
Nilikuwa napiga sana show mzee kama mbio za mwenge, kijiji kwa kijiji. Sasa kilichotokea, nashuka tu airport.
Yeah.
Yeah, nashuka airport, Majani ananiambia bwana mzee njoo bwana, hii ngoma inatakiwa itoke, njoo studio. Nikakuta iko plain. Yaani Afande Sele mwenye wimbo kaweka verse tu. Umeelewa?
Yeah.
Alafu Solo Thang naye kaweka verse, wameiacha hivyo. Kwa siku nakwenda kuingiza mimi na niliandikia studio.
Okay.
Umeelewa? Naenda kuweka studio nikapiga ile verse yangu mimi.
Yeah. Okay.
Majani akaniambia mzee, hawa jamaa wananiambia mimi ni scratch nifanye nini, nifanye chorus. Hivyo naamini ile chorus nayo nilipiga mimi yote hadi ile sauti nzito kama solo. Unajua kuna watu wanadhani. Kwa mtazamo nimepiga verse na chorus.
Okay.
Kwa kimisingi ungeweza kusema ngoma mbona imemilikiwa na Professor Jay.
Okay. Na Professor Jay. All right.
Sema kwa sababu sisi tunapenda tu kutoa zile credit kwa watu wengine, tunapiga mikausho.
Yeah.
Lakini watu wanatakiwa waseme bana, hata ile chorus kalipiga Professor zima zima. Yaani Afande Sele kaja kukuta chorus imeingia imetimia na imemalizwa mwenye wimbo huyo.
Yeah. Yeah. Okay.
Umeelewa?
Yeah.
So nataka nikuoneshe tu jinsi gani ambavyo tuna play part kubwa kwenye hizi ngoma. Hata Starehe ya Feruzi kambi tuliiweka kwangu kwa ajili ya kuhakikisha hivi vitu vinaenda.
All right. Sawa sawa.
Niko committed sana kwenye ngoma ninaposhirikishwa au inapokuwa ya kwangu, sababu naamini ikienda na mimi nakwenda.
Yeah.
Ndio maana najitoa kwa dhati sana kwenye ngoma kama hizi ninazoshirikisha.
Prof, tumalizie kuhusiana na beatboxing bwana. Manake nadhani kama una uwezo mkubwa sana, probably sijawahi kupata mtu mwingine ambaye ana uwezo mkubwa kiasi hicho. Kama yupo basi pengine hajajitokeza sana sana.
Ya, mimi unajua niligundua ghafla wakati tunarekodi album yangu ya kwanza Machozi Jasho na Damu.
Yeah.
Sikufanya hizo beatboxing kwenye nani, kwenye album ya Hard Blasters.
Yeah.
Lakini nilikuja kugundua hiyo talent kwenye album ya Machozi Jasho na Damu. Baada ya kuwa napenda, tunajua mimi DJ akiwa na scratch anafanyaje, anachezea turntable nini, nilikuwa napenda sana. Nilikuwa najaribu kufanya kwa mdomo ikaitike. Na ile bwana usije ukajaribu Jabiri, unaweza ukameza ulimi ujue. Umeelewa?
Yeah.
Yeah, lakini sikuwa nayo serious. Hata sasa hivi naifanya kama najifurahisha tu, lakini sijawahi kuwa serious. Lakini ambaye
Test kidogo kwanza.
lakini aliyekuwa mbaya kabisa kwenye hii bwana, Mungu amlaze mahali pema bwana, ni Sipwa bwana.
Si poa eh?
Ai ai ai, alikuwa anapiga beatbox zile zenyewe.
Basi kwa sababu yeye mwenyewe hakuwa na make, mimi mara nyingi nimekuwa nazungumza naye si poa, lakini hakuwa anaizungumzia.
Na yeye nadhani alichukulia poa kama mimi.
Alichukulia poa ya. Lakini unajua kwa sababu ndio maana nikaa nasema it's something ambayo na huwa naiona mpaka sasa hivi, si Morue, hata sasa hivi kwa wenzetu Mtoni ni jambo kubwa sana. Kuna wana mashindano kabisa, wana
Ah, ni jambo.
The beatboxing.
shows kubwa za watu wa beatboxing, sio? Na watu wanapata hela nzuri tu yani.
Yeah.
Yeah.
Ya, unajua sisi hatujachukulia serious. Kiukweli ningechukulia, labda nianze kuchukulia serious kutokana na neno lako. Mpaka wewe umeona.
Ichukulie serious, ndio maana mimi nimekuuliza,
Kwa sababu si practice tu hiyo bwana, una vitu unafanya, unafuatilia wengine wanafanyaje, unaweza kupata kitu kizuri, sio?
Yeah. Sawa. Ladies and gentlemen, tumemaliza session ya kwanza na sasa hivi tunakwenda ni saa 9 sasa hivi. Kwa hiyo tunaingia kwenye Classic Jam of the Hour number 2. Na Classic Jam of the Hour number 2, ninafahamu kuwa kuna story nyingi sana ambazo zinapatikana kwenye wimbo huu, na Professor pia leo tutachimba moja baada ya moja. Sawa mkubwa?
Sawa sawa, karibu.
Hatoki mtu leo, au sio Marua?
Leo atoki mtu.
Sawa, Classic Jam of the Hour number 2 ni wimbo Tathmini.
Wow.
Naahidi kuwa makini.
Mpaka siku nafikiwa chini na Mungu aliye hai bado yu pamoja na mimi. MC shika vizuri, karibu tawi linakatika, na kwa wote mliopo juu na chini sauti itafika. Kazi na dawa ndani ya uswazi, kazi ni kazi na nipe raz kutoa tathmini.
Moruo, nataka tu kwanza bila kuniambia this is classic or not. Najua jibu nalijua, lakini nataka uniambie kwanza kuanzia flows, beat na ujumbe pia.
Jibu liko wazi.
How do you rate this song bana?
5 over 5.
5 over 5, okay?
Yeah.
Bana, jamaa kakupa 5 bana.
Bana, noma sana.
Mic 5. So unajua zamani tulikuwa tunaga YouTube na mtu anakuona bana anakupa mic 2, unaona mic 2 jamaa kanikazia.
Mike Tano. The Source, nakumbuka Source alikuwa na mambo hayo.
Unakumbuka mic 3 unajua mic 3 kafanya vizuri.
Yeah.
3.5, 4, 4.5 mpaka 5.
Mike Tano ilikuwa noma.
Mic 5 ni noma. Mic 5 akina Rakimu hao ndo wanapewa, au sio bwana?
God MC.
The Outkast nani?
Kina Outkast, yeah. So Prof, this song bwana, najua kuna mambo mengi sana na nimeuchagua huu kwa sababu kuna stories nyingi sana behind ambazo nilikuwa nataka nizifahamu na nafikiri tunaweza tukashare pia. You did this song bila kumfahamu Jay Moe.
Ni sahihi.
Kweli eh?
Ni sahihi.
Ulikuwa humjui kabisa.
Ya, nilimuona sehemu moja, nilimuona Kinondoni, nadhani ilikuwa sio vijana pale.
Yeah.
Kulikuwa na kazi moja ya John Dilinga. Ya, sasa nilipomuona J Mo alikuwa na kundi lake lile la wabakiaji sio la nani lile.
Yeah.
Si ndo wateule wakati naanza kabla hajawa wateule.
What? Yeah. Kabla wajawa, yeah.
Kwa hiyo nilimuona J Mo nikasema huyu jamaa mzee ana punch, ana vocal, yani alinisisimua sana.
Yeah.
Kwa hiyo ilibidi nitafute njia za kumtafuta ili nimweke kwenye album yangu. Nikasema huyu jamaa nitamweka kwenye album.
Yeah.
Sababu hata wakati namuona ilikuwa ni before Machozi Jasho na Damu. Kwa hiyo ni before 2000, ni mwanzo mwanzo mwa miaka 2000 hivi.
Yeah. Okay.
Yeah, so ilikuwa ni jambo kubwa sana, nikasema nitafanya naye kazi. Sasa wakati niko Mobitel Tanga ilikuwa ngumu, afu mambo yalikuwa kianalog sana. Ilibidi nitafute jamaa atafute simu, mimi nimpigie afu nianze kuchana verse yangu ajue nataka nini.
Yeah. Yeah. Unataka nini?
Kwa hiyo nikachana verse yangu, nikamuonesha ninavyokuwa, nikamtajia, nikachana chorus. Wakati nilikuwa naandika vitu vyote. Yaani mwanangu nilikuwa nataka kila kitu nakipiga mwanzo hadi mwisho. Umeelewa? Yaani nilikuwa siachi gap.
Hasira hiyo ya.
Verse 3 mzee na chorus zote kila kitu namaliza.
Yeah.
Nilipompa hiyo ndo Jemo siku hiyo akaja hiyo. Kwa hiyo tuka organize na Majani, jamaa kaigiza vocal yake.
Yeah. Okay.
Alafu siku Majani akanipigia sana, nisikilizisha kwenye simu. Ilibidi nitoke Tanga mzee nije kwanza kujisikia mwenyewe live.
Sasa there was a story ambayo very interesting wakati naisikia. Majani alikuwa, inasemekana, because sasa nataka unithibitishie, Majani alikuwa anakutishieni, yani mmoja kwa mwenzie. At the time ambayo wewe haupo, Majani alikuwa, yani time ambayo Jay Moe hayupo, Majani akawa anacheza, anakuambia bwana kuna dogo huyu mzee anaitwa Jay Moe, unamsikia, nasikia kama anakuvuruga sana. Kila ukimsikia anavyopita anakuvuruga sana, unaona mbona kazi ipo. And na wewe ukiondoka, Jay Moe naye akifika anapigiwa namba, unamsikia kaka yako alipopita humo, anapigiwa pigiwa mwingine. Jay Moe naye akiondoka anaondoka ana homa mpaka siku ambayo mkaja mkanani. Lakini sasa Mo anasema that time pia ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu wewe ulikuwa tayari una ustaa, alafu kama ulikuwa unawatosa, nasikia rafiki zako walikuwa ni wawili tu, Kalapina na Dogo. Kweli sio kweli?
Yaani unajua kinachoendelea ni nini?
Yeah.
Kabla ya kuendelea na mambo yote kabisa.
Yeah.
Unajua mimi nilivyofanya Chemsha Bongo, maproducer wote wakawa wanatamani kufanya kazi na mimi.
Yeah.
Ule uwezo ulikuwa mkubwa sana. Na brother nisiwafiche, wakati nachana Chemsha Bongo tayari kwenye kibubu changu na Bongo Dar es Salaam na Zali la Mentali.
Yeah. Yeah.
Kwa mtu akinisifia kuhusu Chemsha Bongo, mimi nafungua maktaba yangu nyingine napiga Bongo Dar es Salaam. Asa by then watu walikuwa wanachanganyikiwa sana.
Unaona da? Yeah. Okay.
Au napiga Zali la Mentali au nikusaidiaje? Ndio maana nasema nilikuwa na maktaba kubwa sana na.
Yeah.
Sasa watu wakawa wananizimia sana kwa kila style. Majani akawa ananitafuta sana kwa njia zote. Wewe uwezo kuamini Majani alishakuja kama mara 10 hivi Tanga kunishawishi niwe naye Bongo Records. Umeelewa? Na alikuwa akitembea, anatembea na Kalapina, anatembea na Dogo, anatembea na Chisi na sometimes na Ludigo na vitu vingine kama hivyo. Kuwaweka watu karibu na vitu vingine.
Okay.
Kumbuka Hashim Dogo ni one of the best waliowahi kutokea.
Best kabisa.
Amefanya muziki kwenye muda mchache tu, lakini kiukweli katika michano alikuwa anapita nao kwa sababu jamaa New York, New York sana.
Yeah.
Na vitu vingi alikuwa anavipiga mzee, yani unaona midondoko hii mbona sio ya kwetu, ni ya 20 years to come.
Yeah, sure. Yeah.
Alikuwa yuko mbali sana. Na kina Kalapina ndio zile kikosi cha mizinga na vitu vingine kama. Kwa nilikuwa sina kweli washikaji wengi, lakini kikubwa ni kwamba nilikuwa napenda sana talent mpya.
Yeah.
Ndio maana hata kina Jemon niliwatafuta mimi.
Yeah.
Kuna siku namwambia AY tutaimba naye na wakilisha, nimemkuta kule kwenye redio moja huko kwenye ngazi. AY kakaa kwenye ngazi ananisubiri, afu kashameza mashairi yote anataka kuingiza. Kwenye nawakilisha.
Yeah.
Unaona, yani utaona kabisa watu walivyokuwa na hamu ya kufanya kazi na vitu vingine kama hivyo.
Inawakilisha, of course. Yeah.
Yeah.
Okay. Before ya professor kuzungumza, mimi nafahamu story ya this song bwana.
Nafikiri ilikuwa ni birthday ya P-Funk. Sasa mlikwenda pale mkaweka sana vyombo, we na Mkoloni, weka sana.
Yeah.
By the way, kuna Mkoloni mtamsikia.
Yeah.
Mkaweka sana vyombo, yani mkaweka sana vyombo na mkiwa mmelewa sana, ndio ikaja idea, alafu mkaenda tena kurekodi mkiwa mmelewa zaidi.
Yeah.
Sasa Mkoloni anasema kuwa pia this song huwa muiperform mpaka mwe mmelewa pia. So, tell me how ilikuwaje wake imeipata story nusu nusu.
Bana. Bana, yani kwanza big shout out kwa Mkoloni.
Yeah.
Alafu producer P-Funk Majani ujue wewe.
Yeah.
Alafu anapiga nikikutajia utashangaa Adili Chapakazi.
Yeah.
Bana, sio kweli tulienda kwa Majani, ilikuwa birthday yake. Tukakaa pale kwa pembeni pale, baada ya kazi kazi nyingine tukasema celebrate, tukampiga ma surprise pale manini nini nini, tukala vyombo vyetu, tukatoka bwana tukaingia studio, tuanze studio pale pale pembeni ilikuwa, tukazama studio.
Yeah.
Tulilewa sana, piga vitu vikali mno. Sasa wakati tunapiga hivyo vitu, Majani akaniambia mzee, kama vipi tutoe kitu mzee. Unajua wakati yani tulikuwa na recording yani ghafla bin vu sometimes.
Yeah.
Yani ngoma ya idea ilikuja hapo hapo studio.
Yeah.
Bwana tupige kitu kimoja cha kilevi kichi. Wewe kilevi tunaipigaje? Alafu tuimbe. Ukumbuka hii ngoma imetoka kwenye albamu gani unajua? Mapinduzi Halisi.
Ya Mapinduzi Halisi ya. Mapinduzi Halisi.
Mapinduzi Halisi. Yeah. Bana likapigwa ile ngoma lakini tupige lakini nani unajua tulikuwa tunapenda sana kufanya ngoma kwa kiasili asili. Kama umelisikia hapo lina asili kama la Kiruga.
Yeah. Na kama marimba hivi nini ya.
Lina malimba lina manini. Tukaanza kutengeneza.
Fahamu kuwa katikati ya wasanii wa muda ambao angalau mmejaribu kufanya haya katika uwekezaji kwa kiasi kikubwa cha kujulikana, kuna wewe Sugu Jongwe au sio bana, Mwana FA pia, lakini shida ni moja kwamba wanasema kwa mfano Master P pamoja na kuwekeza kote, sawa sijui vyakula sijui nini, unajua ana biashara nyingi sana, lakini bado sehemu yake ya mziki hakuiacha, na kuna time akaondoka kule alipokuwepo, akaamua kurudi New Orleans kabisa, akaona mimi natakiwa niende nikawainue watu wangu sasa.
Yeah. Kule kwenyewe kule wale.
Unajua New Orleans yani ni kama mkoani, si unajua bwana, kibongo bongo nasema yuko mkoa. Kwa akaamua kurudi na akaanza kuwekeza sasa kwa nguvu zote kule. Sasa shida ni kwamba tukawa tunasema, niliwahi kujaribu kuongea na Mwana FA akanipa sababu zake, sijabahatika kuzungumza na Jongwe, inshallah nitamwalika hapa, lakini inaonekana kama sasa nyinyi wenyewe yani wa hapa kama hamjiamini kuwekeza kwenye mziki, yani mnawekeza kwenye, kama hamtaki kutia uwekezaji kwenye mziki kama ambavyo hawa jamaa wamefanya, kwamba unaendelea na biashara nyingine lakini pia mziki, kwa sababu bado imekuwa kuna vijana wengi wana ndoto na nini, ukatia mkono pale kuangalia. Sasa je, swala ni kwamba kuna hatari kuwekeza kwenye mziki Tanzania, ama mnafanya utafiti na kuona kwamba inawezekana ikawa unaweza ukatupa hela yako moja kwa moja, ama kuna shida gani katika uwekezaji wa mziki?
Mimi binafsi pamoja na kuwekeza kwenye mashule na vitu vingine na biashara mbalimbali, kilimo nini, tunalima sana sisi kwa sasa hivi.
Yeah. Okay.
Lakini kikubwa ni kwamba mimi nimejaribu kugusa kwenye muziki.
Mm-hmm.
Mimi na studio Monalizombe, nadhani unaikumbuka.
Mm. Yeah.
Na sasa hivi ipo, nimehamishia Mikumi, na sasa hivi na mpango wa kuweka Mikumi ibaki sehemu, kwa sababu nitaka nisaidie nyumbani kwetu.
Ndio.
Na sio nyumbani kwetu kwa maana ya Mikumi, yani mkoa wa Morogoro, lakini na maeneo mengine jirani, Iringa nani, kuna watu wanakuja kurekodi pale.
Mm-hmm. Okay.
Lakini kibaya zaidi ni kwamba nakosa usimamizi mzuri wa ile investment niliyoifanya.
Okay.
Yani nao wapata wanakuwa hawana ile kiu ambayo mimi ninayo. Na wasanii wengi wa Tanzania mpaka sasa, hata niko bungeni hata sasa hivi, wengi wananipigia simu na message nyingi sana wakiamini kwamba mimi ndo naweza kuwatoa. Wanataka mimi personal.
Mm-hmm.
Umeona shida yetu inapokuwa, sio kile ninachokianzisha Mwanalizombe nitengeneze mechanism ambayo itasaidia watu wengine.
Yeah. Yeah.
Watu wanataka mimi sasa ndo niwaoneshe tobo nilipitaje. Sasa tobo la miaka ya 90 ni tofauti na la sasa hivi.
Mm-hmm.
Uwekezaji mkubwa nilifanya kwenye mahusiano ya na media na mashabiki na kila kitu. Yaani nimetengeneza fan base kubwa sana kuanzia kwenye media, kuanzia kwenye mashabiki na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Okay.
Naweza nikawasaidia kweli. Lakini kingine ni kwamba sasa hivi muziki umebadilika. Hata mimi mwenyewe baada ya miaka 5 tu, miaka 8, yani mitatu ya maandalizi na mitano ya ubungeni pale.
Mm-hmm.
Game imebadilika kabisa sasa hivi.
Okay.
Ndio maana umeona hata sasa hivi na mimi mwenyewe natafuta watu wa kunisaidia kunionesha sasa hii game imebadilika inapita njia gani.
Yes.
Sababu unajua ukikaa miaka 2 tujafanya muziki vitu vina change.
Mm-hmm.
Yeah, kwa hiyo inabidi uwe versatile, yani ile unabadilika, unaangalia mazingira yakoje. Ndio maana nashindwa kuwa committed kusaidia watu moja kwa moja kwa sababu mimi mwenyewe bado nahitaji kutanua ubongo.
Okay.
Lakini kwa sababu sasa hivi sijabanwa na shughuli za siasa na vitu vingine, ninaamini nitaweza kujiongeza, afu ndo kuanzia hapo tutajua kitu gani tunachofanya.
All right.
Lakini kujaribu kuwekeza studio nini, nimeshaitengeneza ya kisasa kubwa na inafanya kazi kubwa. Hata ile verse ya baba nimeirekodia kwenye studio ya Monalizombe, verse yangu na vitu vingine.
Okay. All right.
Kwa bado natafuta watu ambao wanaweza kuwa na uchungu, turuke pamoja, yani tuwe na kitu tunachotaka kukifanya. Wengine wanakuja Monalizombe wanataka kupata faida, mishahara mikubwa nini, wakati mimi mawazo yangu ni kusaidia talent ambapo wengi watafanya ni vitu kama hivyo. Kwa
Kwa hiyo kuna changamoto za hapa na pale.
za hapa na pale ambazo naamini kwa sababu sasa hivi nina muda, kwa sababu ni mbunge nje ya bunge, tunaweza tukaanza kujitengeneza sana, watu wachache nitakao waamini na wenyewe wataniamini kwenye kile ninachokifanya, twende nao pamoja.
Yeah. Alright, sawa. Congratulations and hii ilikuwa ni discussion ambayo alikuwa anazungumza pia na baadhi ya wasanii wakongwe pia wanasema Profesa umeonyesha kitu ambacho ni wasanii wengi wakongwe kinawavuruga sana. Now of course hatuwezi kwa sisi ambao tunafahamu vitu nani, hatuwezi kuifanya kama ni achievement kubwa sana, lakini kwa sasa hivi kwa sababu hakuna awards na nini, ni kitu ambacho kinazingatiwa sana. Mpaka nafikiri jana tukawa tunaangalia it looks like nani ngoma ya Utaniambia Nini ina kwenye views 800,000 hivi na kitu, right?
700,000 na 700,000 kama na nusu hivi.
700,000. 700,000 ya ilikuwa inaelekea kama na 80 hivyo or something.
Inaenda 8 ya. Inaenda 8.
Yeah, inakaribia 800,000. So kuna watu wakawa wako surprised sana, wanasema Prof ameonyesha kwamba wasanii wa zamani bado wana nafasi kwa sababu kuna wasanii vijana wa sasa hivi ambao hawajafika hiyo, na ni wasanii wapo kwenye lebo kubwa, wameachia video hapa karibuni, sitaki kuwataja majina, lakini wana struggle, hawajavuka 500,000.
Ndio.
But umepiga ili dude ndani ya wiki chache tu umeshafika kwenye 800K, unakaribia 800K, 750 something K. Kwa hiyo tayari umeonyesha kwamba kumbe hata hawa wa zamani wamekuwa wanaweza kufanya hivi. Swala linakuja kwamba Profesa amefanya nini cha ziada ambacho wanashindwa wasanii wengine ambao walikuwa kama yeye ama alitoka nao huko nyuma, wana struggle, unajua wanaachia madude, unakuta wasanii wakubwa ambao ni A-list artists sasa hivi wa sasa hivi wanafika 230,000 na umewapita kama unajua, yani kuna tracks nyingi sana zimepita na 230, 400K, 300K, wengine wana struggle kweli kweli. Nazungumzia wa rap na hip hop pia kwa ujumla.
Kikubwa ambacho kila siku nimekuwa nikisema, tusione aibu kujifunza. Tusione aibu kujifunza, tusione aibu kubadilika. Kama kweli uko serious. Unajua tuna misingi ile ya hip hop na tunataka sana tufanye kwa mafanikio na tutaipigania hip hop mpaka mwisho.
Yeah.
Lakini lazima tujifunze na tujue kwamba huu muziki unabadilika.
Okay.
Unabadilika kwa upande wa biashara. Siongelee kubumbapu sijui na nini nini zile kwamba nani, watu waendelee na shughuli zao. Lakini njia za kudistribute na kuuza muziki wako lazima uzibadilishe.
All right.
Unajua kuna wale wasanii mpaka sasa hivi wakubwa lakini bado wanalalamika wanabaniwa. Wakati hawajui kwamba hizi platforms zinazokuwepo digital, muziki wote umehamia kwenye digital. Radio zina support na kutambulisha kwa kiwango kikubwa sana, lakini lazima na wewe uoneshe ushirikiano. Yaani upambane, usitegemee the classic tu ya Jabiri kikupiga hapa ndo kila kitu kimekwisha.
Pambane. Yeah.
Hapana. Na wewe pambana huko kwa watu wengine kwa sababu nguvu yote inatoka kwa mashabiki.
Okay.
Kwa hiyo hakikisha digital platform zako ziko sawa. Ya unafungua kwa njia mbalimbali na vitu vingine. Lakini kingine, hizo namba zinasoma kwa sababu tumejitahidi muziki wetu hata ya mwanzo. Mtu zamani ilikuwa kila siku mtu anauliza bwana nitapata wapi ndio mzee? Nitapata wapi Bongo Dar es Salaam? Lakini kwa sababu ngoma zote nimeziweka kwenye platforms, digital platforms, ziko Deezer, ziko sehemu nyingine na nini. Ile inahamasisha kama mtu anaenda kule anakuta kumbe profesa ana ngoma nyingine mpya. Ana support na yuko Dubai, yuko Marekani, yuko Canada, Australia na sehemu zingine. Lakini sisi ni wavivu. Digital platforms hazitumii inavyotakiwa. Na mimi nikwambie tu kitu kimoja, sijatumia njia yoyote ya kona kona. Na sasa kuna vikosi vya watu vya maroboti manini kupeleka peleka. Hii ngoma nimeipiga kavu, unajua kwa nini? Nataka nijifunze kwamba hii ngoma inaenda.
Ujifunze. Yeah.
Ya, watu bado wako na mimi. Inakuwa kama kipimo. Ndio maana nikasema mimi nakuja na album mwaka huu.
Yeah.
Na album yangu inakuwa kama kitabu, nyimbo zinakuwa chapters.
Yeah, na hii ni dibaji.
Na hii ni dibaji. Yaani hii iko kwenye utangulizi, yani hata kwenye kwa hiyo ili niangalie game ikoje, na nimekuja kujifunza sana.
Yeah.
Sio ushauri wa watu wengi sana. Wengine wananiambia bwana profesa hiki, profesa kile, nasema poa.
Yeah.
Kwa sababu nataka hii niiweke kama test nione kama kumbe vinaweza kufanikiwa. Kumbe tukiingiza hata hela ya kupush na kutafuta ma channel mengine inaweza zaidi. Lakini lazima kwanza uwe real, ujipime mwenyewe kwa nguvu yako mwenyewe, unaweza ukaenda.
Yeah, definitely.
Kwa kufika hiyo ndani ya 2 weeks mzee una 800,000 ngapi ngapi kwa hip hop na muziki ulivyokuwa mgumu na nilikuwa out of the game.
Yeah, of course. Yeah.
Kwangu ni mafanikio makubwa sana.
Nakwambia kuna wasanii sio hip hop tu, yani ni wasanii kabisa waimbaji na hawajafika 500K na yani wana kila kitu, wana bleach kichwani, wana kila kitu yani unajua.
Na wako kwenye mzunguko. Wamejibrand.
They got everything. Mbona unanicheka bwana Muru, au sio? Wana rangi za kila aina ni kichwani, lakini mzee yani hawajafika 500K. So ilikuwa ni funzo pia.
Yeah, sasa
I'm sorry bwana kama nimewakosea au asi nimesema hao watu wana bleach kichwani na nini au sio?
kama kujipanga wamejipanga.
Mmeona mwanangu Fobi naye kaweka. Fobi anasikiliza hapa. Umeona Fobi naye pia ana rangi sijui ya zambarau sijui ya nini.
By the way, big shout out to Fobi bana.
Yeah, Fobi ni moja kati ya wasanii wazuri sana of course.
Anafanya vizuri sana.
Yeah.
Profesa amesema kitu kizuri sana.
Yeah.
Yeah.
Wasanii wengi si kwa maana mbaya. Tena profesa mwenyewe amesema ni wavivu.
Yeah.
Alichokisema ni kitu cha ukweli kabisa.
Yeah.
Platform haiwezi ikawa na pesa kabatini ya kukupa. Lazima wewe uhakikishe kwamba una push kazi yako ili wewe upate pesa. Hiyo ni biashara.
Yeah.
So hii ni kitu kikubwa ambacho watu wengi wanatakiwa wakichukue.
Mm-hmm. Sawa, kuna watu wengi sana leo profesa wako nasi bwana, na moja kati ya wachambuzi mahiri kabisa wa kutoka hapa EFM wa michezo bwana Jemedari Said.
Yeah.
Yeye tu ameamua kushare na sisi, anasikiliza na anasema Chemsha Bongo ndo ilileta mapinduzi ya kweli kwenye Bongo Flava.
Yeah.
Anasema mind you, hata wana michezo kama mimi ilitugeuza fikra. Alright. And when ilipoanzishwa Choka Mbaya, it was that story mlikuwa mmepigika kweli kweli. Yani Mkoloni was one of them, Adili pia, na nafikiri kulikuwa kuna brother yake sio kuna somebody nafikiri kuna mmoja ambaye ametangulia mbele za haki na nini.
Yeah.
That's how it started, lakini na Mkoloni pia akiwemo, right?
Yeah, unajua hii Choka Mbaya imeanzia nikiwa Tanga. Sababu Adili naye alihama Dar es Salaam akahamia Tanga.
Tanga, yeah. Tanga, yeah.
Sasa Adili ni mbaya sana kwenye IT.
Yeah.
Kuvumbua vumbua vitu, kufanyaje na vitu vingine.
Mm-mm.
Choka Mbaya ilikuwa hadi na mzungu naye kapigika, yani mzungu lakini kapigika. Kaja Bongo sijui kufanya research gani, mwanangu anapenda Muingereza mwanangu, lakini kapigika yani.
Yeah.
Ndio maana majina yetu yakawa hayo, baba zao nini,
Yeah. Na mkamu mnaitana kabisa Choka Mbaya, Choka Mbaya. That's how it started.
Choka Mbaya ikawa hivyo kwa sababu tulikuwa tunakosa hata hela ya msosi.
Ndio, yeah, yeah.
Kama tunatoka mzigoni hivi mzee, mwisho wa mwezi hujafika wakati, kwa sababu hela yote tunaitumia tunakula bata katikati. Alafu watu wamechila wanakucheki wewe kwa sababu mimi ndo nakakazi. Sasa kuna wakati mzee najikuta tumekula mpaka hela ya mbegu, mkulima kala mbegu. Nikatokea baba zao. Kwa hadi naandaa hii album Mapinduzi Halisi nini, kila mkoloni kina Adili wako pale.
Yeah. Okay.
Wamesaidia kazi kubwa sana kufanya.
All right. And lakini kuna story nilipata, nasema kipindi ambacho mlichopigika sana, kuna show fulani ukaipata Kigoma, ulivyorudi sasa ndo ukawa mzungu wewe yani.
Bana, unajua wakati ule unaenda Kigoma kwa treni ujue.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umenisoma?
Yeah.
Yaani jamaa wananiona kama naenda mbinguni, yani naenda mbali sifiki. Yaani makuta wananisubiri stand basi.
The problem is nasikia siku ambayo unarudi, yani ulipiga show kama tatu hivi afu zote zikawa zimeitika, kwa hiyo hela ikawa ni nyingi. Kwa hiyo mkwala wako nasikia ukaona mbea narudi afu niwakute baa fulani mmekaa.
Niwakute pale panaitwa Coffee Bar pale Tanga. Bwana niwakute Coffee Bar mwanangu.
Yeah.
Nikafika Chalinze mzee.
Yeah.
Pap. Jamaa wanaona kama sifiki mwanangu. Yaani Chalinze mzee, nilivyofika pale Segera sasa ndio unajua kilomita 78 za mwisho. Watu wakaona kwanza mwanzo nilivyokuwa Chalinze watu wakaona bana huyu jamaa anarudi kweli au hapa tutakuwa tutoki baba.
Na washakula 60,000 hapo.
Washakula kama 60 mzee, afu hawana kitu. Wamepigika, unajua wamepigika karibu mwezi sipo. Ilikuwa mbaya sana, lakini ilikuwa funny sana. Nadhani sio tulikata karibu nusu ya hela niliyotoka nayo Kigoma. Tulikuwa na mipunga mingi sana, lakini ilikuwa bata moja refu, washikaji nini nini, kwa sababu tulikuwa tumepigika sana. Mambo yalibadilika ghafla sana, lakini tulifanya kazi kubwa.
All right. So ladies and gentlemen, hizi ni baadhi tu ya zile stories ambazo tunasema untold, au sio?
Untold stories.
Na nimefurahi sana kwa sababu profesa mwenyewe leo ndio ambaye anazisimulia. Sasa kinachofuata muda si mrefu kutoka sasa tutakwenda kupitia album ya Machozi, Jasho na Damu kwenye Mzigo Classic, kwa sababu leo tuko naye hapa live, basi itakuwa ni vyema sana mwenyewe akianza kutusimulia pia na vitu kama hivyo. By the way, Kuna moja kati ya ngoma ambazo Profesa angependa baadaye kidogo azisimulie na mikasa mikasa yake na story nyingi. Na najua juzi kati hapa aliigusia kidogo hii ngoma ya Msinitenge, watu wakawa wanajua goma hili limeachiwa Profesa ndo anang'oka ni na anatuaga.
Ah. Hatari sana.
Unaweza ukainani kidogo.
Bana, hii ngoma unajua wakati ule unajua watu walikuwa wanaogopa sana ukimwi. Yaani mtu akiambiwa yuko I say, mtu alikuwa akiona ukimwi inakuwa noma.
Ukimwi of course ilikuwa ni hatari. Yeah.
Sasa mimi kuna washikaji zangu kama wawili, mmoja alikuwa na hali mbaya lakini kuna mmoja alijiua.
Yeah.
Alijua baada ya kujua.
Na alikuwa na iko positive.
Alikuwa kweli yuko positive lakini sasa alishindwa kuihold ile.
Okay. Duf.
Alishindwa kuihold kwa sababu watu walikuwa wanamcheka, wanamnyanyapaa. Wanafanya vitu vingine. Sasa nikaona hii ni damage kubwa kwa sababu ukimwi upo tu. Ni ugonjwa kama mafua na vitu vingine.
Yeah.
Sasa mwenzangu yule alivyoshindwa kuhold, nikaona ni watu wangapi wanaathirika psychologically pale dunia inapowatenga, inapowanyanyapaa.
Yeah.
Shuleni anazinguliwa, huku nyumbani wanamtenga, mara chakula anatengewa sahani yake peke yake ya kula mwenyewe na vitu vingine. Ilimchefuka sana jamaa, akajitia kitanzi. Yeah. Lakini kuna mwingine naye pia alikuwa kama psychologically hayuko poa na vitu vingine kama hivyo. Nikaona da, sasa hii tunaenda wapi? Alafu wakati ndio imechachamaa miaka 2000 ile mzee ukimwi ulikuwa
Mwanzoni pale ulikuwa yani ulikuwa una kasi kweli kweli yani. Yeah, na ulikuwa unaua yani vibaya sana.
sana sana sana. Kwa nikasema hapa tuandike ngoma ambayo itasaidiana na TACAIDS au na watu wengine walikuwa wanasimamia ukimwi, kuwapa watu awareness ya kuona kwamba ukimwi ni kitu cha kawaida. Na nikajitolea mfano sasa mimi mwenyewe huku nikisema yale mabaya wanaofanyiwa watu wengine wa ukimwi.
Yeah. Yeah.
Da, mwanangu, magazeti yote profesa tunamhesabia.
You know, I remember siku moja ulikuwa Coco pale, Coco Beach pale. Ukanunua samaki mkubwa sana yani na chips nyingi. Alafu ukawaambia yani mimi ndo nakula, si mnasema una ukimwi sasa ndo nakula.
Unajua mimi nilikuwa mizinguo na watu wangu wengi walikuwa wanajua mimi nitakuwa comedian.
Yeah, ulikuwa unazingua. Yeah.
Yaani unajua hata shuleni kule tunasoma A level, O level, watu wengi walikuwa wanajua mimi nitakuwa comedian.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa ukinizingua na kuzingua sana.
Yeah.
Au kuna wakati na mapepe tunazingua yani ile kinoma noma.
Yeah.
Sasa nilikuwa na vituko vingi sana kwa sababu baada ya kuona sasa mbona watu wamenichinjia mzee.
Wanakuambia wewe ndo. Yeah.
Na mimi unajua ili message iende mara nyingi najivalishaga ule uhusika, na ndio maana kama Feruzi alivyokuwa analia. Feruzi naye ilimkuta kwenye starehe.
Yeah. Okay, tutarudi.
Kweli mimi nakiri ya kwamba nimeathirika, mbio zipo ukingoni duniani na
Channel ile kwamba da hapa panahusu labda kwenye nini na nini, lakini kwenye ma performance yale ya kuamsha ilikuwa positive sana, ilikuwa positive sana kwa sababu tulichokiimba humu na Q Chief huyu mzee wa kwenye aseme ile, ujue Q Chief bana ana vibe moja kubwa sana.
Ilibidi wewe unaachana naye. Yeah. Yeah, at the time hata mimi mwenyewe that song ilikuwa inanifanya naogopa kweli yani wa mashori na nini. Kwa hiyo mtu unaona kabisa yani
Yani brother, imagine unatunga wimbo unaosikiliza hadi watu wanakuambia kabisa una ngoma kweli yani, kwa sababu jinsi watu tulivyoipanga. Na nilienda nayo kwenye mashindano ya mwaka 2004 kwenye Mfalme wa Rhymes, niliingia na wheelchair hivi na nini.
Yeah. Yeah.
Yani watu wakajua kabisa huyu jamaa ana dedi kweli.
Si ndio hiyo?
Sema aliyenizidi kudedi alikuwa Feruzi kwenye starehe.
Oh.
Mwanangu nikasema Feruzi sasa.
Feruzi alinyoosha sana. Feruzi alinyoosha sana.
Yeah.
So